Temeke safi. Kabla sijafungua, kwa sababu ninaye mwenye ufunguo wake wa manispaa hii, itakuwa ni vizuri sana kwanza kati ya baraka, maanake ndiye atakayekabidhi ufunguo wa ninyi kuja kuanza mashindano kwenye manispaa yake. Nimkaribishe sana mstahiki meya ili aweze kusema, afu na mimi nitamalizia.
Michezo. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Temeke, dada yangu Mwanahamisi na viongozi wote tulioko hapa, tumekusindikiza katika tukio hili, lakini tunakushukuru kwa uongozi wako na namna ambavyo unatuunganisha na kwa kweli unaileta wilaya yetu pamoja. Mimi meya wa Temeke kwa niaba ya wananchi wenzangu wa Temeke, la kwanza kabisa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tumetoa baraka zetu na tumefurahia jambo hili kuja katika manispaa yetu na wilaya yetu chini ya uongozi wako. Lakini pia Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tuvipongeze vyama vyetu vya michezo TEFA pamoja na DRFA. Mimi kama mwanamichezo naamini tukio kama hili mpaka likamilike lina mchango mkubwa sana wa vyama vyetu hivi vya ngazi ya wilaya na mkoa. Wamekuwa na ushirikiano mzuri sana na manispaa yetu, lakini pia vyama hivi vimekuwa na ukaribu na sisi kama viongozi kiasi kwamba matukio kama haya yanafanyika kwenye wilaya yetu. Lakini zaidi tunaamini michezo ni afya. Tunaamini jambo hili Mheshimiwa mkuu wa wilaya halitakuwa la mwisho. Sisi wanatemeke tunapenda mpira. Channel 10 wameonyesha njia na ni jambo la kwanza na la kipekee sana la kimasoko. Tunaamini kitu kama hiki kwa Temeke hakijawahi kufanyika na wala kwa Dar es Salaam hatujawahi kukiona kabisa. Kwa hiyo ni pongezi kubwa sana kwa Magic FM, Channel 10 na shirika zima na vyombo vyote vya habari vilivyo katika kampuni hiyo kwa kutuletea jambo kama hili, na tunapenda sana watuletee na mengine. Wamefanya hili la vijana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wewe ni mwanamama, kwa sababu tukio hili ni la kwako. Ikiwapendeza wakimaliza la wavulana na vijana, basi wawafikirie na kina mama wenzako, hilo utalisema wewe. Lakini yote haya tunaamini kwenye masoko wapo kina mama, kwenye masoko kuna vijana, kwenye masoko kuna jinsia mbalimbali. Samia oye! Basi Mheshimiwa DC, nisimalize utamu wa maneno, wewe ndio mwenye shughuli, nilikuwa nakutengenezea njia. Karibu sana uzungumze na wanatemeke katika kutoa baraka za jambo hili. Karibu sana Mheshimiwa DC.
Asante sana. Nami niungane na viongozi wenzangu nikushukuru sana mstahiki meya, kwanza kwa mapenzi yako makubwa ya mpira, na hii ndio raha ya kuwa na meya kijana. Nikushukuru sana, lakini pia nivishukuru vyama vya mpira kama ulivyovitaja TEFA na DFRA kwa kazi kubwa ambayo umeifanya kuratibu mashindano haya kuanzia ngazi za chini. Lakini pia niwashukuru sana, niwashukuru sana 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 Magic FM, Channel 10 na makampuni yote yaliyo ndani ya Magic FM kwa kuwaza jambo hili. Lakini najua mnayo kazi kubwa ya kuhabarisha umma, lakini mkaona mjiongeze, mbuni jambo, muwe creative kusapoti juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mmeona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambavyo ametoa chachu kwenye michezo. Ametoa chachu kwenye michezo, na ndio maana tumeweza kufanikiwa kama nchi kufikisha timu yetu ya Yanga kwenye mashindano ya kitaifa.
Makofi kwa Yanga.
Kwa hiyo ndugu zangu, kama unaona mkuu wa nchi anafanya jambo fulani, nanyi ndiyo media ya kwanza kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Kama ametoa incentive kwa timu kubwa, maana yake hawa wachezaji wa timu kubwa wanatoka huku chini. Maana yake kwanza mmeanza kulea vipaji. Maana tulikuwa tunaangalia hapa mchezo ulikuwa unaendelea. Kama kungekuwa na hunters hapa na hunt vijana wapo leo hapa leo wangepata bei. Wapo leo wangepata bei. Watoto wanacheza vizuri, wachezaji wote wanacheza vizuri. Kwa hiyo unaweza kuelewa kwamba kumbe mpira upo mtaani. Tunahangaika kutafuta wachezaji mbalimbali nje, kumbe wapo ndani ambao tukiweza kuwawezesha na kuwatengenezea platform kama hizi, mashindano kama haya, tukaona vipaji vyao, watoto wakatoa ubunifu wao, wakajiongeza na wao. Kwa kweli timu zetu za taifa na vilabu vyetu vya ndani, kama mnavyofahamu, sasa hivi Tanzania inatambulika nje ya mipaka, Afrika Mashariki, Magharibi, Kati, kwa ligi ambazo zinaendelea za ndani. Kwa maana yake hii ni nini? Mnatengeneza fursa sasa kwa kupitia hii Masoko Cup. Na mimi niseme tu ndugu zangu, Mmeona ambavyo Mheshimiwa Rais anajitahidi sana na kuwasogeza wamachinga wajasiriamali kwenye masoko. Faida zake ni hizi. Wasingekuwa masokoni tusingewapata. Kwa nitoe rai pia kwa wafanyabiashara. Na mimi niwashukuru sana nyinyi ndugu zangu wa Magic FM. Nitoe rai kwa wafanyabiashara, kama tumepangwa kwenye masoko, twende kwenye maeneo salama kufanya biashara. Maana yake mkiwa huko fursa zinawafuata. Leo ungekuwa barabarani au unatembea, fursa hii ya michezo usingeipata. Na nimesikia hapa zawadi nono zikitajwa hapa. Mshindi wa kwanza hata kosa milioni 7. Milioni 7 sio kitu kidogo. Huo ni mtaji. Kama unahitaji mabalo ya viatu, hapo umeshanunua mabalo mangapi? Ni mabalo ya kutosha, si ndio jamani? Kama si unakata mtumba hapo una mtaji wa kutosha. Maana yake hiyo milioni 7 mko 11 au 10 mkigawana mnatosha kabisa kuanzia kazi. Lakini mimi niseme, nitoe rai pia kwa vyombo vingine waje waige mfano kutoka Magic FM. Nyinyi mmeanzisha na sisi wilaya Temeke ndio nyumbani kwa vipaji. Najua kwenye Masoko Cup tuna timu kama tatu ambazo ziko ndani ya mashindano haya kutoka Temeke. Tunayo Temeke Market yenyewe, lakini pia Mbagala Kuu, lakini pia na soko letu la Mbagala Kizuiani. Lakini najua hayo ni kwa uchache. Kwa namna ambavyo, na kwa sababu ndio tunaanza, kwa sababu ndio tunaanza, najua mwakani itakuwa ni balaa. Itakuwa ni balaa kubwa. Na inawezekana haya Masoko Cup ikawa ndiyo mashindano mengine au ligi nyingine kubwa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kama zilivyo ligi zingine ambazo zinaratibiwa. Niendelee kuwashukuru sana kwanza kuchagua kuja kufanya michezo hii ndani ya wilaya yetu ya Temeke, mkifahamu kabisa pia kwamba chimbuko la michezo liko wilaya ya Temeke. Tunawakaribisha sana. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, alikuwa afike hapa kwa sababu naye ni mwana michezo, lakini amepata majukumu mengine akaniambia nenda kaniwakilishe. Hii ni dhamira ya serikali ya Mheshimiwa Rais kuhamasisha michezo, lakini pia kutoa motivation kwa wana michezo, lakini pia na kuona namna gani serikali tunaungana na wadau wengine kuhakikisha kwamba michezo inaweza kufanyika vizuri na kuendelea kuibua vipaji. Lakini pia hizi ni salamu pia za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anasema anawakaribisha wadau wote wa michezo kwa sababu unajua michezo ni afya, michezo ni ajira. Na sasa hivi tena michezo hasa mpira wa mguu ni ajira kubwa. Mshahara ambao analipwa mchezaji inawezekana ndio ikawa kiinua mgongo cha wewe cha miaka yako 60. Kwa hiyo niwaombe na wadau wengine, na sisi hili kwetu limekuwa alert, maana yake tulikuwa tunanong'ona na mstahiki meya hapa. Kumbe kama ligi hizi zitakuwa nyingi, maana yake tunao wajibu kama serikali kuandaa viwanja sasa. Kuandaa viwanja. Tunamaliza msimu wa ligi wa timu zetu hizi, tunaanza ligi hizi ndogo. Na hizi zitasaidia sana kuibua vipaji, lakini pia kutengeneza wachezaji wa kuuza. Niwashukuru sana, nitamke rasmi sasa mashindano haya ya Masoko Cup kwa mwaka 2023 leo tarehe 1 mwezi wa 6, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila nimeyazindua rasmi. Niwatakie mashindano mema. Mungu awabariki timu zote. Timu zote zifanye vizuri kwa sababu tunajua mwisho wa siku atakuwa mshindi mmoja, lakini najua zawadi hii itakwenda kama sio Mbagala Kuu basi ni Mbagala Kizuiani au Temeke Market. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kabla hujarudi kwenye meza ya kamati, tuna zawadi kidogo hapa kutoka kwenye kamati inao
Yaani yenyewe hapa hizi rangi zilizopo nafikiria kwa sababu ni redio yetu. Wewe
lakini tukio la mwisho kama itakupendeza, kama ishara ya kufungulia rasmi mashindano haya, basi tupige mpira kidogo.
Sasa naona mgeni rasmi amekabidhiwa Tisheti ile yenye nembo za Magic FM pamoja na Channel 10, na kwa sasa akiwa ana weka ishara ile ya ufunguzi kwa kupiga mpira. Naam, amepiga mpira na hii ni ishara tosha kwamba mashindano yamefunguliwa rasmi katika viwanja hivi.